Hii message iwafikie wana CCM wote. Ninyi wapimeni wagombea kulingana na ninyi mnavyoona watakavyowafaa kuwawakilisha. Siwezi nikatuma mtu kupitia mgongo wa pembeni. Sasa kama ningekuwa na uwezo wa kukutuma, kwa nini hangaike kukutuma? Si ningesubiri tu kwenye viti vyangu 10 nikakuteua kama nitashinda. Kwa hiyo sikutuma mtu.
Mtazamaji wangu, kipindi hichi cha uchaguzi tumeona baadhi ya viongozi waliokuwa wameteuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kumsaidia kazi sehemu fulani, wakijitokeza kuchukua fomu na kuomba ridhaa ya chama ili kugombea nafasi fulani kwenye jimbo au kata fulani. Wengi wa viongozi hao walikuwa wateule, wameonekana kutaka kugombea ubunge wa jimbo fulani. Baadhi ya viongozi hao ni Bwana Paul Makonda ambaye yeye alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye hivi majuzi tumemwona akichukua fomu na kuomba ridhaa kugombea ubunge jimbo la Kigamboni. Tukiachana na Paul Makonda, wapo waliokuwa wakuu wa mikoa wengine na wao walionyesha kuutaka ubunge kama Aggrey Mwanri aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro pia. Sasa kufuatia hayo, wapo baadhi ya watu hasa wanasiasa kadhaa waliosema au kudhani kuwa wakuu hao wa mkoa akiwemo Paul Makonda waliojitokeza kutaka ubunge labda wametumwa na Rais Magufuli au viongozi wengine wa juu ili wakishinda ubunge wateuliwe kuwa mawaziri au la. Sasa kufuatia hilo, Mheshimiwa Rais Magufuli amejitokeza na kuwajulisha Watanzania wote kuwa yeye hajamtuma Paul Makonda wala mtu yeyote yule akagombee. Kabla sijakupa nafasi ya kumsikiliza Mheshimiwa Rais JPM, mtazamaji wangu, nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe, usubscribe sasa ili usiwe unapitwa na habari zetu, lakini pia uwe wa kwanza kuzipata. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification na habari zetu zitakuwa zinakufikia popote ulipo kwa wakati sahihi kabisa. Baada ya kusubscribe, mtazamaji wangu, sasa nikupeleke moja kwa moja ukamsikilize Mheshimiwa Rais JPM akiongea juu ya wanaodhani labda yeye au viongozi wengine wamewatuma kina Paul Makonda na wengine.
Na nataka kuwathibitishia
Tumsikilize hapa.
wananchi, wana CCM, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na mimi, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na makamu wa rais, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na waziri mkuu, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na mzee Mangula, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na katibu mkuu Dr. Bashiru. Kwa hiyo kama wapo watu kule wanazungumza mimi nimewatuma, ni waongo. Na hii message iwafikie wana CCM wote. Ninyi wapimeni wagombea kulingana na ninyi mnavyoona watakavyowafaa kuwawakilisha. Siwezi nikatuma mtu kupitia mgongo wa pembeni. Wote wako sawa, wapimeni kisawasawa. Kwa sababu nimesikia kila mahali, mimi nimetumwa na rais, mimi nimetumwa. Sasa kama ningekuwa na uwezo wa kukutuma, kwa nini hangaike kukutuma? Si ningesubiri tu kwenye viti vyangu 10 nikakuteua kama nitashinda. Kwa hiyo sikutuma mtu. Na najua Watanzania wanaelewa. Nataka muwatume ninyi Watanzania. Ukienda huko katumwe. Na wala hawakutumwa hata na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Isije ikasema mwingine anasema nimetumwa na IGP au nimetumwa na CDF. Angekutuma si angekuteua hata ukawa kanali, ukawa huko. Lakini kikubwa ndugu zangu, tukazingatie maadili yetu, tukamtangulize Mungu, kachapeni kazi.
Mtazamaji wangu, hayo ndio aliyosema Mheshimiwa Rais JPM, ambapo nadhani maneno hayo yatakuwa yamekata kiu ya wafuatiliaji wetu wengi ambao walitamani kujua juu ya viongozi waliokuwa wameteuliwa na Rais Magufuli kuacha nafasi walizoteuliwa na kuonyesha kuutaka ubunge. Kwa habari na stori zaidi ni kusubscribe mbali na Limo Media, hakikisha umesubscribe. Mimi ni Princess Kiuli 710 wa hapa hapa Limo Media. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.